Akiwa Bunda kwenye ziara yake ambayo anaendelea kuifanya sasa hivi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Stephen Wasira amewakaribisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi mkuu, lakini amewapa angalizo kuwa Chadema wasitarajie kuambulia chochote katika nafasi ya urais.
Wako rafiki zetu nao wanataka nchi, wanataka tuwaachie. Juzi walituambia kwa Kiingereza, wao wanajua sana Kiingereza, nadhani hawajui vizuri Kiswahili. Wanasema no reform no election. Hiyo sasa kwa rafiki zetu. Lakini jana nadhani Tundu Lissu ameona ukweli. Jana amesema hawawezi kugombea uchaguzi. Namkaribisha sana kwenye uwanja wa mapambano. Maana hilo ndio jambo la msingi kwamba tutagombea, atagombea naye ataweka wagombea. Ila tunachomwambia ni kwamba tumejipanga kushinda kwa kishindo. Tutashindana naye kwa udiwani, shindana naye kwa ubunge, lakini kwa urais Ikulu wataiona kwa runinga. Maana utaenda kupiga kura kwa chama kingine ili upate nini? Maana hupigi kura tu kwa furaha, unapiga kura kwa jambo linalokuhusu. Unapiga kura tu. Kwanza unajua wakati wa Magufuli walikimbia jamaa wale. Hasa Tundu Lissu akakimbilia Ubelgiji, Lema naye akakimbilia Canada. Na Wenje naye si alikuwa anakimbia nini? Maana mtu wa kutafuta Wenje naye nani?
Unasema CCM wana roho mbaya sana, wamemteua huyu mzee ili tugawane dhambi, tumtukane tupate dhambi na laana za wazee. Huu mtego hatuingii, bali huyu mzee aache ujinga. Huyu anasema mzee Wasira bwana, urais ni taasisi yetu wananchi na sio wa Chadema. Mbona makamu unajielekeza vibaya? Huyu anasema mwaka mmoja uliopita Wasira alijua kama atakuja kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Anajua kitachojiri baada ya leo kwenye majaliwa ya uongozi wa nchi baada ya uchaguzi wa mwaka huu na miaka ijayo. Akiba ya maneno ni muhimu. Huyu anasema mzee ni kiboko. Huyu anasema huyu ni maonyesho ya taifa, hatuna hela za kupeleka watoto wetu makumbusho, ila siasa za sasa hivi CCM mmefeli sana. Jiulize, Watanzania wanataka ni wa zamani ni wa sasa. Okay, huyu anasema hizo ndio sera, hiyo level ya arrogance imefikia CCM, ipo siku itawakosi. Mark my words, anguko limekaribia, Mungu amewatia upofu. Okay, huyu anasema hizi ni kauli za mtu aliyekata pumzi, sasa anatapatapa. Wenzenu wanajadili mambo mazito ya nchi, nyie mnaongea umbea kwenye majukwaa. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake.